Mombasa mubashara, ambapo juma la uvumbuzi maarufu kama Pwani Innovation Week inaingia siku ya pili leo hii katika eneo la Pwani Swahili Pot hapo jijini Mombasa, ambapo vijana kutoka Pwani na hata taifa jirani wana fursa ya kubadilishana mawazo na kuonyesha aina mbalimbali za uvumbuzi. Ripota wetu Tobias Chanji yuko katika maeneo hayo akifuatilia yanayojiri kwa sasa, na tuungane naye moja kwa moja kwa taarifa kamili. Chanji, kwako.
Naam, shukran Hadia. Bila shaka tuko katika kituo cha Swahili Pot mkabala tu na ngome ya Yesu almaarufu Fort Jesus, ambapo juma la uvumbuzi linaingia siku yake ya pili. Awali aliyekuwa akizungumza ni aliyekuwa katibu mkuu katika Wizara ya Mawasiliano kwa wakati mmoja, Bi Tange Ndemo, lakini kwa sasa atakuwa anajiunga na mkurugenzi wa Swahili Pot ambaye ni Mahmud Nur au Mentor 0012 kutuelezea kiini haswa na ni awamu ya ngapi ya juma hili la uvumbuzi na ni watu wangapi ambao wamefika.
Asante sana Chanji kwa fursa hii. Kwa majina naitwa Mahmud Nur, ndio mwanzilishi wa Swahili Pot Hub Foundation. Hii ni awamu ya tano ya kongamano hili la Pwani na lakini mwaka huu ndio tunazingatia mambo ya uvumbuzi, lakini tumefanya katika maeneo ya Pwani na maeneo ya Pwani tunaangazia kuanzia upande wa Tanzania mpaka eventually upande wa Somalia kwa sababu ya pwani. Na mwaka huu tuna kikosi kikubwa kutoka Tanzania kikiongozwa na meya wa Tanga, na pia ndio ni kongamano ambayo tunataka watu waangazie pwani kwa uzuri, because mara mingi utapata maneno ambayo yanaenda kule kwa vyombo vya habari ni wakati mambo mabaya yanafanyika. Alafu ukikuja kwa mambo ya uvumbuzi na teknolojia mara mingi yanafanyika Nairobi. Sasa sisi azma yetu ni pia mazungumzo kama haya ya teknolojia, ubunifu, biashara, tunataka yawe yanaweza kuwa pia pwani ijulikane kwa mambo ya uvumbuzi. Na kitu ambayo pia tumesisitiza sana ni kuweka vijana katikati ya mchakato huu. Kongamano hili limepangwa na vijana. Kongamano hili 98% ya wale ambayo wameshiriki ni vijana, na athari kubwa ambayo tunataka ni vijana watoke hapa na kuunganishwa aidha na soko, kuunganishwa na mtu ambaye anaweza waelekeza, wazungu wanaita mentors, kuwaunganisha na rasilimali ambayo rasilimali yaweza kuwa fedha ama kiungo chochote kile. So azma yetu ni kuwa na kongamano ambayo tuna kijana akitoka hapa anaweza kubadilisha maisha yake, anaweza kuanzisha ajira, kujiajiri yeye na kuajiri vijana wenzake.
Mnakisia idadi ngapi ya vijana waliohudhuria?
Wale ambayo wamejiandikisha mpaka jana kabla hatujaanza walikuwa 4,200. Na kila siku nafikiri watu wanakuja tofauti. Kama kwa leo wale ambayo wako katika ground hii ni watu 2,000, na najua kila siku kuna watu tofauti kwa sababu tuna watu katika sekta tofauti. Tumewaka zile siku tofauti zinaangazia masuala tofauti. Kama kesho tutakuwa tunaangazia mambo ya mentorship na pia mambo ya heritage, turathi. Leo kuna mazungumzo muhimu ambayo tunaona in fact hiyo itakuwa kongamano ambayo tunaongea mambo ya Gen Z. Ni nini tumekosa? Because hii issue ya Gen Z kila mtu anaongea kuhusu, but ni fursa gani ambayo Gen Z imeleta ili tubadilishe nchi yetu. So tunaleta ni mchakato wa kila aina, ndio kuna uvumbuzi, kuna biashara, but bila amani hauwezi pata hizi vitu zote. Yeah.
Bila shaka, shukran sana Mentor. Utaniruhusu kuzungumza na kijana mmoja tu ambaye ametoka taifa jirani la Tanzania kutokea Tanga. Tanga kuna raha. Majina yako ni nani na labda kwa nini umejumuika na vijana wengine katika maeneo haya?
Majina yangu ni Khalid Musa Masudi, nikitokea Tanga, Tanzania. Niko hapa kuwakilisha community ya vijana wenzangu wa Tanga ambao nimewaacha huko, na lengo la kufika hapa ni kujifunza tamaduni mbalimbali ambazo ziko hapa vijana wa Mombasa wakizifanya na kule hatuzifanyi, ili kuweza kuleta mabadiliko. Na mabadiliko makubwa kwa sasa hivi ambayo yapo kwa vijana wa Tanga ukilinganisha na zamani, vijana wa Tanga walikuwa hawajihusishi na baadhi ya nafasi za uongozi serikalini, haswa zile za kuchaguliwa, nyingi wanafanya wazee. Kwa hiyo unakuta mambo mengi ya vijana yanaamuliwa na wazee, kwa hiyo hayamgusi kijana moja kwa moja. Lakini kwa sasa hivi ndani ya kata 27 tayari tuna vijana watano wapo tayari kugombea nafasi za kuchaguliwa za serikali kwa kata zote 27. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo tumeifanya, lakini pia Tuko hapa kujifunza tamaduni za vijana wa Mombasa, vile wanafanya, namna gani wanafanya, namna gani wanaweza kufanya kazi zao za mikono kuleta mabadiliko. Kwa hiyo tuko hapa kujifunza zaidi ili tuweze kulifikisha kwa wenzetu.
Shukrani kwa muda wako. Naelezwa kuwa muda wetu umetamatika, na labda nitaweza kuwarejesha tu studio zetu tukiendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea katika maeneo haya ya Swahili Pot. Kwako studio.
Naam, asante mwenzangu Tobias Chanji, na kama alivyokujuza ni juma zima pale la uvumbuzi katika kaunti ya Mombasa, jijini Mombasa, ikiwa linafanyika katika eneo la Swahili Pot. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia shughuli hizo ikiwa leo imeingia siku ya